Nimerudi mapumziko kwa sababu ligi zote sasa hizi zinakuwa zimeshaisha. Kwa hiyo nipo mapumziko.
Kwa hiyo baada ya mapumziko utarejea tena Kongo.
Baada ya mapumziko nitaendelea kwenye kituo cha kazi ambacho nitakuwepo msimu unaokuja.
Kwa maana hautarejea tena Kongo.
Nitarejea Kongo kwa sababu nina mkataba na Kongo. Kama kuna sehemu naweza kupata nyingine tutajulishana hapo itakapofikia. Ila nina mkataba Kongo, kwa nitarejea Kongo.
Kule Kongo mkataba wako ni wa muda gani ambao umesalia?
Nimesalia na mkataba wa mwaka mmoja.
Mkataba wa mwaka mmoja, kwa hiyo bado una msimu mmoja kule. Lakini umesema hapo kwamba utaangalia kituo chako kingine cha kazi, manake hauna mpango tena wa kuendelea kule.
Hapana. Mimi ni mfanyakazi, tunajua naweza kupata ofa ambazo ni nzuri zaidi ya kule, kwa hiyo unafanya kazi sehemu yoyote.
Kwa hiyo umepata ofa nono hapa Tanzania.
Zipo zinafanyiwa kazi. Itakapokuwa tayari tutajulishana.
Ni kwamba utarejea Geita ama utakwenda Tabora United?
Siko wazi kwamba kuna timu labda ambayo nitaenda Tanzania kwa sababu bado nina mkataba na jamaa. Kwa hiyo nitakapokuwa sina uwezo wa kurudi kule, ina maana litafahamika, tutajulishana, tutajulisha raia.
Umesema kwamba kuna timu ambazo tayari zimewasilisha ofa mezani kwako na ungetamani pengine ucheze soka Tanzania.
Yeah. Tanzania ni nyumbani, kwa hiyo ofa zipo, tunaendelea kuzikaribisha, tunaendelea kuzifanyia kazi, tunaangalia ambazo zitakuwa ni bora, tuone kama zina uwezekano wa kufanyiwa kazi nikabaki Tanzania au nitarejea kwa ajili wangu wale wa.
Lakini una ofa ngapi hivi sasa ambazo ni kutoka Tanzania na wapi na wapi?
Ofa ziko nyingi, ila kila ofa zinakuja tofauti tofauti. Kwa hiyo tunazifanyia kazi. Ndio maana nimeliweka wazi kwamba tutakapokuwa tayari tutajua kama tutafanya kazi Tanzania au tutarudi kule, sababu ofa ni nyingi na management yangu inaendelea kuzishughulikia. Kwa hiyo tujaribu kuangalia itakuwa ni bora zaidi ya kule, baki hapa hapa nyumbani.
Miongoni mwa hizo ofa ambazo uko nazo ni kutoka Tabora United.
Siwezi kuweka wazi sana kwa sababu ukisema nizitaje ofa nilizonazo sio moja. Kwa hiyo siwezi kusema labda ni ofa ya huko au wapi, ila ni ofa zipo tunazifanyia kazi.
Lakini Tabora United ni miongoni mwa timu ambazo zimetuma ofa kwako.
Siko sure kwa sababu mimi nina management yangu ndio inayofanya kazi. Kwa hiyo sasa sijajua, inawezekana ipo. Ila
Ila wao hajakuambia kama Tabora United wametuma ofa kwako.
sina taarifa hiyo, ila management yangu wao ndio wanajua, maana kila kitu wao ndio wanakifanya.
Na msimu wako mwanzo pale Kongo umekuwaje? Hebu kidogo ulivyotazama ligi ya pale na ulivyokwenda, ulivyocheza na kujitathmini mwenyewe.
Mimi naweza kusema bahati mbaya au nzuri, nimeenda katika msimu ambao ligi haijafanikiwa kumalizika. Kwa hiyo ni ngumu kuielezea kwa sababu ligi haijafanikiwa kuisha. Kwa hiyo naweza kusema tu ni ligi ambayo nimeikuta mimi kwa muda mchache, na huo muda mchache ambao nimeshiriki haikuweza kuendelea. Kwa hiyo siwezi kwa kirefu sana.
Inaelezwa kwamba changamoto za taifa hilo la Kongo ndizo ambazo zinakusukuma kutaka kurejea nyumbani Tanzania.
Hilo liko wazi, hilo liko wazi, lakini lazima uheshimu mikataba ya watu. Kwa hiyo ndio maana nimesema tunafanyia kazi.
Kwa hiyo maana yake hapo utakubaliana na timu yako hiyo, mkikubaliana basi utarejea Tanzania.
Hilo liko wazi sana. Kama tutafanya ya pande yote mbili yatakaa vizuri, liko wazi.
Na msimu ujao utakushuhudia Tanzania
Maana mimi nitarejea. Yeah. Mungu akijalia itakuwa hivyo.
kwenye kikosi cha Tabora United
Yote mema, yote mema, kama ni Tabora, kama ni wapi.
au Geita Gold.
Yote mema kabisa ndugu mtangazaji.